Ikiwa leo ni Novemba 27 ya mwaka 2024, ni siku ya upigaji kura kuchagua viongozi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji, ambapo AyoTV imetembelea na kufanya mahojiano katika baadhi ya maeneo jijini Dar es Salaam, hususan katika jimbo la Mbagala. Miongoni mwa watu waliozungumza nao ni wananchi, ambapo wameelezea namna mchakato mzima ulivyo. Cosmas TZA na Mikanaba tunakujuza zaidi juu ya uchaguzi wa viongozi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji.
Kwa Maulidi Sefu Mzuzule.
Ndio. Zoezi umelionaje la?
Zoezi ni rahisi sana yani, afu alichukui muda mwingi, halina mambo mengi yani.
Wewe kama umechukua muda gani labda mpaka
Yani mimi nimechukua kama nusu saa hivi kulitafuta jina mpaka kulipata mpaka kwenda kupiga kura.
Ndio. Ushauri wako kwa wananchi ambao bado wako majumbani?
Yani ushauri wangu kwa wananchi wenzangu wajitokeze kwa wingi kuja kupiga kura.
Mimi naitwa Songoro Musa Songoro, mkazi wa hapa Charambe Machinjioni.
Ndio. Zoezi la upigaji kura umelionaje?
Linakwenda vizuri kwa jumla, halina matatizo.
Na watu wanaweza kadhani labda linaweza kuchukua muda mwingi kwenye kupiga kura. Wewe kama umetumia labda muda gani?
Hapana, mimi nimetumia sasa kama dakika 10 tu.
Ndio.
Cha muhimu ni kuweza kuona namba yako tu ile, ukishaona namba yako na jina lako, ukiingia ndani mle ukitaja tu ile namba inapatikana jina basi. Ushauri wangu mimi na washauri waje, kwa sababu hakuna tatizo. Kwanza hakuna foleni, utaratibu ni mzuri, kitu kiko vizuri. Wasijaribu kuacha wajibu wao kupiga, waje wapige tu. Ili tuchague viongozi ambao ni wazuri zaidi, ambao watatusaidia kwa siku zinazofuata.
Asante, mimi naitwa Ana Haule, ni mkazi wa Kilamba. Nimekuja kupiga kura na nimetumia kama nusu saa, ingawa kidogo majina yanasumbua kutafuta majina, lakini nimetumia nusu saa. Na washawishi hata wengine ambao hawajaja kupiga waje wapige, wajitahidi waje wapige, kwa sababu muda tunaotumia sio muda mwingi. Tunasaidiwa kutafuta haya majina, tunapata kwa wepesi.
Shumu Mohamed Farisi ni mkazi wa mtaa wa Machinjioni.
Ndio. Zoezi la upigaji kura umelionaje?
Hakika ni mzuri, tumeenda wa haki kabisa, bado tuna hali tulivu. Ni majina tu tunatafuta, ukipata una hakika unapiga kura, hakuna upungufu, usumbufu wowote wala hakuna kona kona. Ni uchaguzi mpaka sasa hivi 90% umeenda wa haki kabisa na uhuru.
Ndio.
Ndio.
Wananchi ambao bado wana kigugumizi mpaka sasa hivi inaelekea saa 5 sasa bado hawajaja, unawaambiaje?
Na imani wote watakuja kwa sababu wanajua umuhimu wa serikali ya mtaa kumtafuta kiongozi wetu. Ni bado tu wanaweka mambo sawa, watakuja. Na sisi tunakuja kwa awamu. Kama una watoto watatu unakuja mama, unashinda watoto wanakuja kupiga kura. Kuwa na amani, bado watu watakuja, watatoka wengi sana, muda ni bado.
Naitwa Fidel Sikiria, ni mwananchi wa eneo lile la Machinjioni. Kwa kweli zoezi naona limeandaliwa vizuri, ila kinacholeta shida ni majina yamepangwa vibaya. Haya, na wale watu wanahangaika, mtu unaangalia mpaka unaenda mwisho unarudi, unaanza tena mwisho unarudi. Sasa huwezi, ndio tatizo ndio, lakini zoezi lina usalama na lina utulivu, halina shida.
Na ushauri wako kwa watu ambao bado wako majumbani?
Wanatakiwa waje wanani wapige kura, sababu serikali imejitahidi, kusema kweli hakuna tatizo hapa. Watu wamekaa wanapiga kwa utaratibu, hakuna fujo, hakuna chochote, kizuizi chochote.
Twaid Shabani Kamona ni diwani wa kata hii ya Charambe.
Zoezi la upigaji kura kwa siku ya leo unalionaje kama diwani na mwananchi wa kata hii ya Charambe?
Asante ndugu mwandishi. Kwanza binafsi nafarijika kuwa sehemu na kuweza kufika siku ya leo, kwa sababu nami nitakuwa nimeweka historia yangu ya kuongeza mwaka wa kiuchaguzi kwa maana ngazi ya uchaguzi wa serikali ya mitaa. Sambamba na hilo, ndugu mwandishi, kwanza tunaendelea kuhamasisha. Tunaendelea kuhamasisha kama unavyoona, na muda bado, lakini na watu wanakuja mmoja mmoja kama unavyokuta hivi, na wengine tunawasaidia kutafuta majina yao, kwa sababu wengi wao wanaleta hoja kwamba majina yao hawayaoni, lakini tunachukua jukumu la kuwatafutia majina yao kama umeshuhudia hapa. Na mimi nimetoka muda si mrefu hapa kumtafutia raia jina lake na ameliona, na hivi sasa amekwenda kupiga kura kutimiza haki yake ya msingi.
Kwa hiyo kimsingi tunaendelea, na mimi hapa niko kwenye zoezi la kwenda kuhamasisha wananchi watoke majumbani mwao waje kuandikisha. Kama ulivyoona tumepita maeneo mengi, tunawakuta wananchi na wako tayari, wana hali, wanamalizia tu shughuli zao zile za majumbani, hususan kama kina mama. Wengine tumewakuta wakiosha vyombo, wengine wakiuza vitafunwa na nini. Kwa hiyo tunatarajia hapa muda si mrefu vituo vingi vitakuwa na watu wengi zaidi kwa kutokana na hali hiyo.